Ni uwanja wa Mkwakwani Tanga baada ya mchezo kati ya Yanga na JKT kumalizika na kwenda kupiga stori na mjumbe wa kamati ya utendaji wa Young Africans Alex Ngai, tupate mawili matatu kwenye kile ambacho wanahitaji kukipata kuhusiana na mchezo, lakini pia na mchezaji wao Stephane Aziz Ki anazungumzwa kwamba huu huenda kuwa ulikuwa ndio mchezo wao ama mchezo wake wa kwanza akiwa na jezi ya Young Africans.
Alhamdulillah, asante sana.
Ulikuwa ni mchezo mgumu kiasi gani? Tunaona kipindi cha kwanza goli moja, kipindi cha pili pia goli moja. Ugumu ulikuwa kwenye mazingira gani?
Kwanza tunamshukuru Mungu, mechi imemalizika salama, tumefanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0. Kiuhalisia mechi ya nusu finali siku zote lazima, yani kuanzia nusu finali, robo finali, nusu finali, finali, hakuna mechi nyepesi. Kwa hiyo nadhani uliona kabisa JKT walijitoa, ni moja kati ya timu nzuri sana kwenye ligi yetu. Kwa sasa hivi ukitaka kuangalia mechi nzuri zaidi kwa hapa Tanzania, nadhani angalia mechi kati ya Azam na Yanga, angalia mechi ya JKT na Yanga, umeona, utaona mpira mzuri kabisa, mechi yenye ushindani kabisa. Ndicho kilichotokea leo. Cha msingi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata matokeo muhimu, tumeingia fainali. Nadhani huu ni mwaka wa 4 mfululizo hatujapoteza mechi yoyote kwenye michuano hii ya CRDB Federation Cup. Kwa hiyo all in all, alhamdulillah.
Tafsiri yake ni nini? Mnaingia fainali, mnasubiri mshindi kati ya Simba dhidi ya Singida Black Stars.
Sisi cha kwanza tulikuwa tunaangalia cha kwetu leo na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekipata tayari, tumeshaingia fainali. Tusubiri atakayekuja yeyote aje tuje tucheze naye.
Pengine unatamani nani apite mbele?
Yeyote tu, sisi kwenye hii ligi tunamudu yeyote yule. Kama uliangalia, hapana, hakuna urahisi.
Kuna urahisi ambao labda unauwaza mbeleni.
Hakuna urahisi kwenye mpira wa miguu kwa sababu timu zote tunaziheshimu. Ukizingatia hizi timu zote zilizoingia nusu fainali ni timu nzuri sana. Kwa hiyo haitokuwa fainali nyepesi miaka yote kama inavyokuwa. Kwa hiyo lakini chote sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko fainali, kwa hiyo kilichopo atakayekuja yote tutampokea tu inshallah.
Ikitokea mtani wenu ndio anafika kwenye hatua ya fainali na mnakutana, inaweza kupunguza ile pressure ya kile ambacho kilitokea labda Machi 8.
Kwanza hakuna pressure yoyote. Hakuna pressure yoyote. Sijui tu kilichowakuta ni nini kawafanya Machi 8 wasifike uwanjani. Hilo liko kwenye cycle yao wenyewe. Kwa hiyo cha msingi si tunamsubiri yeyote atakayekuja, tutacheza naye. Tutacheza naye, lakini nina uhakika kabisa tutachukua ubingwa.
Una uhakika?
Yeah, tunachukua ubingwa.
Pengine nao wanautamani baada ya nyewe kuchukua zaidi ya misimu miwili, nao wanahitaji kuweka alama kwenye hii michuano ambayo kimsingi imeonekana kuwa na mwamko mkubwa sana kwa hivi sasa.
Yeah, kuutamani ni jambo lingine na kuuchukua ni jambo lingine vile vile. Lakini bahati nzuri ni kwamba sisi ni mabingwa watetezi kwa mara ya 3 mfululizo, sio? Kwa hiyo tunaenda kulitafuta ile kombe kwa mara ya 4. Tuna timu bora kabisa, nadhani wewe mwenyewe unaiona kwa sababu mpira unachezwa hadharani. Tuna kikosi kikubwa, tuna timu bora. Hata kama mechi ikiwa ngumu sometimes inatokea wachezaji wakubwa wanaweza kuamua matokeo muda wote. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatupa matumaini kabisa ni kwamba hata tukiingia na timu yoyote basi tuna uwezo wa kushinda ile kombe.
Masaa machache kabla ya mchezo huu leo kuanza, mitandaoni kulikuwa na stori kubwa ambayo ilikuwa inaenea kwamba pengine mchezo huu unaweza kuwa ni wa mwisho kwa Stephane Aziz Ki, yupo kwenye nyakati za mwisho kuihudumia Young Africans kama miongoni mwa viongozi kwenye kamati ya utendaji wa Young Africans. Pengine neno lako linaweza kuwa ni lipi kuhusiana na taarifa hii?
Azizi ni mchezaji mkubwa barani Afrika na nadhani ni moja kati ya sajili bora kabisa ambazo zimewahi kufanyika hapa Tanzania. Ni mchezaji ghali kweli kweli kwenye ligi yetu. Na ni mchezaji ambaye kwangu mimi kwenye miaka hii ya karibuni ni mchezaji bora kabisa ambaye tumewahi kumsajili na amekuja kuifanyia kazi yake vizuri na mpaka hapa tulipofikia naye. Anadaiwa mwaka mmoja na Young African. Lakini kuna jambo linaendelea, wala sio uongo, sio siri, umeona? Kama litakuwa limekamilika basi hakuna namna. Ni kijana mzuri, mtiifu, mchezaji bora kabisa. Unaona? Mimi kama itatokea nitamtakia kila la heri.
Kwa hiyo ofa iliyokuja ni nono, hamwezi kuiacha.
Kwenye mpira hivyo ni vitu vya kawaida. Mchezaji ananunuliwa na mchezaji anauzwa. Hakuna mchezaji asiyeuzwa.
Na nyie mnashukuru kwa huduma yake ambayo ameitoa kwa Yanga mpaka hivi sasa.
Mimi kwa kweli labda tu nikwambie tu namtakia kila la heri. Namtakia kila la heri. Ni jambo ambalo liko wazi tayari limeshafikiwa mwafaka, kwa hiyo kilichopo ni kukamilisha tu sasa hivi. Nadhani leo inawezekana ikawa kweli ndio mechi yake ya mwisho. Anaelekea huko anakoelekea kwa sababu kuna michuano mikubwa anaenda kucheza na wanamuhitaji haraka sana. Kwa hiyo
Kwa hiyo wana Yanga tena hawataweza kumshuhudia Stephane Aziz Ki kwenye michezo miwili ya ligi ama kadhaa iliyobakia pamoja na mchezo wa fainali wa CRDB.
Sidhani kwa kweli, sidhani. Ni katika mia ni Labda 2 au 3, 2% au 3 ndo zinaweza zikamfanya labda akabaki, lakini tayari
Inatoa tafsiri gani kwa wachezaji kama hawa ambao wanashaini wakiwa na Young Africans, lakini pia wanapopata fursa ni kama mna wafungulia milango ya kwenda?
Anapewa nafasi mchezaji yoyote. Unaona anapewa nafasi Yanga mchezaji yoyote, na ndio maana tunasajili wachezaji wakubwa. Nadhani tunatoa ushindani mkubwa sana kwenye michuano ya vilabu barani Afrika. Kwa hiyo pale unapotoa ushindani mkubwa kwenye michuano mikubwa, umeona, na hasa ukizingatia sisi tuko pembezoni huku mwa dunia. Kwa hiyo inakuwa tayari ni kwamba vile vile mnakuwa mmejiweka hatarini ya kupoteza wachezaji wenu wakubwa. Lakini kilichopo ni kwamba tunaendelea kupambana kwa wengine ambao bado tunao, tuendelee kuboresha mikataba yao, umeona, na tutafanya sajili nzuri tu ambazo replacement zao za hao wanaoondoka zitakuwa zimesimama vizuri kabisa. Naamini michuano ya kimataifa msimu ujao tutaanzia pale tulipofeli ili kwenda mbele zaidi msimu.
Mimi nikushukuru sana mkuu.
Asante sana kaka.
Shukrani.
Asante sana.
Na mjumbe wa kamati ya utendaji wa Young Africans Alex Ngai akitujuza ugumu wa mchezo wa leo, wanakwenda finali, wanamtaka Simba ama Singida Black Stars, anasema yote aje, lakini pia akimaliza hapa mwisho kuhusiana na tetesi za Stephane Aziz Ki kuondoka Young Africans, na huu umetajwa kuwa ni mchezo wa mwisho kwa Stephane Aziz Ki, na ndio maana haikuwa bahati mbaya leo kumuona anapewa kitambaa cha unahodha mbele ya wachezaji ambao mara nyingi tunaona wanavaa kitambaa cha unahodha wakiwa kikosini mwa Young Africans.